Ni kawaida tumezoea kuona asilimia kubwa ya machawa kubeba dhambi, makosa na kila kitu cha mabosi wao, hasa wale ambao huwatumikia, hasa wale ambao wanaamini wako sahihi muda wote. Baba Levo ni mfano hai kabisa. Lakini kumekuwa na sintofahamu kubwa sana kuona kwa nini kiwango kikubwa cha watu wanaondoka kwa Diamond Platnumz katika kipindi hiki na kunaibuka mambo mengi yenye mzozo. Tumemuona Harmonize, hiyo ni historia, alishaondoka kitambo, lakini pia imekuja kwa Rayvanny saizi, pia imekuja kutengeneza historia mpya tena yenye mambo mengi mengi zaidi kupita kawaida. Bado pia ikaendelea, imekuja kwa S2Kizzy, producer ambaye amefanya nyimbo nyingi sana za Wasafi, jambo ambalo kiuhalisia limekuja kuleta maswali mengi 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 sana. Kumekuwa na story mtandaoni kwamba amedhulumiwa Tetema. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia imefanya watu washtuke kwamba kuna nini WCB, imekuwaje Diamond Platnumz anakumbwa na mambo kama haya. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana kwamba huenda hakuna kufanya kazi tena kati ya Diamond Platnumz pamoja na S2Kizzy ambaye amefanya hit song nyingi sana za Diamond, lakini pia akafanya nyingi za WCB kwa ujumla na wasanii wengi ambao wanafanya poa kabisa. Hii inatokana na kile ambacho alikizungumza Baba Levo katika moja ya mahojiano ambayo aliyafanya S2Kizzy. Baba Levo alisema baada ya kumshukuru Mungu, wazazi wake, baba yake na nani, anatakiwa mshukuru pia Diamond Platnumz kwa sababu amemsaidia. Sasa kauli hiyo ilimkera S2Kizzy, lakini pia alitumia busara akaamua kumfuata DM Baba Levo na kumweleza uhalisia ama uwazi kabisa kwamba hajapendezwa na hicho alichokizungumza, ni yeye hakijamvutia hata kidogo, si kauli ambayo angependa kuisikia. Sasa Baba Levo yeye bwana akagonga kwanza, akaweka picha ya S2Kizzy na akachora X kwamba ameshamtoa kabisa kwenye orodha ya watu ambao kiuhalisia yeye angependa kuwa nao. Sasa alichokiandika ni kwamba S2Kizzy alimfuata private, yeye Baba Levo akamfuata DM na kumwandikia, lakini Baba Levo akaamua kuleta hapa Instagram, katika Instagram page yake ambako kiuhalisia alizungumza yafuatayo. Amesema, nisamehe mdogo wangu S2Kizzy, maana kitendo cha kunishambulia DM kimetosha kusema tukae mbali. Najua sisi wote kuna siku Diamond Platnumz atatufukuza kama mbwa, ila wewe haujafukuzwa S2Kizzy. Ila kama Diamond Platnumz hajakusaidia, narudia tena, nisamehe, maana naona unanilaumu bure. Nilisema baada ya kumshukuru Mungu, mama na baba yako, mshukuru na Diamond Platnumz cause amekusaidia. Kama hilo ni kosa, basi nisamehe na naomba tuishie hapa, maana mimi nakuona kama hauna shukrani. Sasa aina ya msamaha huu kidogo ndo imeleta changamoto kubwa. Naomba nirudie hapa mwisho. Amesema, nilisema baada ya kumshukuru Mungu, mama na baba yako, mshukuru na Diamond Platnumz kwa sababu amekusaidia. Kama hilo ni kosa, basi nisamehe na naomba tuishie hapa, maana mimi nakuona kama hauna shukrani. Hiyo ni kauli ya Baba Levo akimtuhumu S2Kizzy kwamba hana shukrani kwa sababu ya kauli hiyo ambayo aliisema. Uzuri ni kwamba hakuna jibu lolote la S2Kizzy pale, kwa sababu yeye aliamua kumfuata personally, kumfuata DM, hakutaka mambo haya tuyajue huku. Lakini kwenye comments ndipo kuna mambo mengi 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 sana. Nimevutiwa na ujumbe huu ambao nitausoma kwako kama ulivyo kupitia comment box ya ile post ambayo ameiweka Baba Levo. Naomba ninukuu kama ifuatavyo. Wewe mwanaume jiangalie sana. Hivi Diamond amekupa nini? Mbona kila jambo linalofanyika kwa Diamond Platnumz kwako limekuwa ni jambo ambalo okay, liwe baya au zuri huwezi kulifumbia macho? Una dash dash wewe. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kukupima. Huenda wewe sio dash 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 kama sisi wengine. Acha, huyo ni mwanaume mwenzio, unampa nini? Basi hiyo ni Ujumbe ambao ameuzungumza. Lakini wengine walizungumza hapa kwamba Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa loyal na Diamond Platnumz, hongera na endeleza dozi na sindano. So kila mmoja amekuwa na maoni yake, kila mmoja amekuwa na nafasi yake ya kuzungumza, huku akisisitiza kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye ana uwezo wa kusaidia watu wengi, amesaidia watu wengi kipindi hiki, watu wengi wanamdhihaki, ni dharau na ni watu ambao kiuhalisia walitakiwa wamheshimu. Sasa jambo la kujiuliza ni kwa nini asilimia kubwa ya watu wasimheshimu? Ni kwa nini asilimia kubwa ya watu kwa sasa wanaondoka kwake? Kwa nini kipindi hiki upepo huo umekuwa ni mkubwa sana? Kwa upande wa Baba Levo alishazungumza na kuweka wazi kabisa kwamba yeye hawezi kumshauri Diamond Platnumz chochote kwa sababu ana hela. Labda amshauri yeye ndo ashauriwe na Diamond Platnumz. Anasema yeye anaamini mtu mwenye pesa ndo mwenye uwezo wa kukushauri wakati muda na wakati wowote ule, lakini kama huna hela basi huwezi kunishauri chochote kile. Na ndio maana alisema yeye hawezi kumshauri Diamond popote ya chochote kile, na kile ambacho atakiamua Diamond Platnumz kwake yeye kiko sahihi. Ni kitu kigumu sana mtu ambaye unajitambua na una maisha yako binafsi kuelewa anachokisema Baba Levo, lakini ukiwa katika viatu vyake na ukagundua anakula pesa kiasi gani na ukagundua kwamba ananufaika vipi na kuwa karibu na Diamond Platnumz, ndipo utakapojua kwamba anachokisema basi yuko sahihi 100% kwa upande wake, kwa sababu kula yake na mambo mengi sana yanamtegemea Diamond Platnumz licha ya madili kibao ambayo anayafanya. Na ndio maana saizi amekuwa akifanya muziki kwa kustarehe sana, hafanyi muziki kwa stress kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu anafahamu kama ni boost anayo kubwa, lakini pia kuna watu kibao ambao anashare nao ngoma kwa pale WCB, na sometimes hata usiposhare nyimbo zake anakulazimisha kwamba yamewasupport kupita kawaida. Mdomo wake umekuwa ni ajira kwake. Hivi karibuni pia amekuwa na trend sana na kuachana na mwanamke ambaye amezaa naye, yule aliyekuwa Mama Ruby, aliyekuwa mke wake mtarajiwa, na aliweka wazi kabisa ni mambo gani ambayo yaliwafanya wakaachana. Alizungumza dhahiri kabisa ni vitu gani ambavyo vimewafanya wasiwe pamoja mpaka sasa, lakini alisisitiza zaidi kwamba kwa saizi yuko na mzungu ambaye ni raia wa Urusi, anasema anaongea Kirasha na yupo naye, na alisema atamuoa mzungu. Ni kauli ambayo ilianza kama utani katika interview moja ambayo tulifanya naye, lakini bado akaendelea kusisitiza kwamba ataoa mzungu, yeye hayupo tena na Mama Ruby, na akafunguka zaidi baadaye kwamba Mama Ruby hakuwa tayari kubadilisha dini, lakini si hivyo tu, bali pia hakuwa tayari kumzalia mtoto mwingine, kwa sababu aliamini kwamba kuzaa mtoto mwingine tena nje ya ndoa si kitu kizuri. Hivyo mpaka pale ambapo Baba Levo atakapokamilisha masuala ya ndoa na ndoa yenyewe itakuwa ikamilike kwa Baba Levo kubadili dini na kuwa Muislamu. Na yeye Baba Levo akasema kubadili dini kuwa Muislamu si shida, ila huyo angekuwa ni Muislamu ambaye anaheshimu dini na ana misingi ya dini, basi yeye angebadili dini bila wasiwasi. Lakini alionekana kwamba mpenzi wake ama mke wake huyo hakuwa mtu wa dini wala anaitii Injili. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Mtasoma hapo, andika chini. Usisahau kusubscribe, kutana na notification, kufollow Instagram kwa jina la Hatua TV na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.